Mahakama Kuu imesitisha kwa muda utekelezaji wa mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu katika kesi iliyotajwa kama ubaguzi katika mfumo huo wa elimu. Jaji Chacha Mwita alitoa agizo hilo kufuatia ombi lililowasilishwa na Tume ya Haki za Binadamu pamoja na mashirika mengine mawili. Jaji Mwita alieleza kwamba kesi hiyo ilicheleweshwa kwa muda mrefu kwa sababu ya kusuasua kwa mwanasheria mkuu, waziri wa elimu na shirika la kuwateua wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu nchini, yaani KUCCPS. Haya yalijiri wakati maandamano yalifanyika katika mji wa Eldoret kuhusiana na kutohudhuria mafunzo kwa wanafunzi katika chuo hicho.
Chancellor wetu afungue university before 6 p.m. Leo hakuna comrade maeneo nyumbani. Wazazi wanatuona kama wezi, wanaongeza pesa kila siku. University ifunguliwe, masomo yaanze.
Tumekuja shule kusoma, alafu wengine wamelipa rent, wazazi wana spend on shopping, alafu mtu anakuja anasema endeni wapi? Nyumbani. Kwani anatuona aje?
Mtu kama mimi saa hii sina hata supper. Fare nitatoa wapi? Nitatoa wapi fare ya kwenda nyumbani? Nyumbani hatuendi. Turudi